Dozen Selection.
Airelova, ewala ule mchongo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, Serengeti Music Festival awamu ya pili, yani kwa siku ya pili ndo leo hii hapa, usio bana, tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Guess what? Niko na baba Country Wizzy, lakini pia niko na mbuzi Young Lunya, usio bana. Baba ni aje?
What's poppin'?
Kama kaa.
Ni unyama.
Mission gani?
Fresh sana.
All the way kutokea DSM, takriban kama kilomita 400 hivi.
Wanasema 458 kilometers.
Imagine.
Yeah.
What's so special today?
Yeah, ni show kubwa, ni show ya Serengeti Music Festival, lakini kwa sisi ni sehemu yetu ya kazi kama msanii. Baada ya kurekodi ngoma unatakiwa ufanye shows. So we feel good to be here and we're ready to rock the roll, man. You know how we do, baby. The gang is here. Yeah.
Nimeona umeingia na trupi, yani naweza kusema mob, watu wengi sana.
Yeah.
Sasa hivi ndo tunaingia hivi kihivi hivi yani.
Yes, sir. Yes, sir. Why not?
Watu wengi.
That's how it is, babe. Big things, bro. Big things popping. Hata shughuli ndogo. Hao watu unaona hapa ni watu ambao wanafanya kazi. It's not about joking. Yeah. Everybody anafanya kazi yake. Everybody ana play part. Yeah.
Mbuzi, tumeona umeingia na kundi kubwa sana la watu.
Yeah.
Hii ndo style yetu.
Unajua sisi tuna watu wengi sana. Ni baadhi ya wanetu ambao wamekuja. Na ukizingatia pia hao wote wametoka Dar. Umeona, na tumekuja nao. Kwa hiyo ni family, ni sisi tumezoea, unaona mimi nimekuwa na country, tumezoea kukaa wengi kwenye ghetto moja mpaka baadaye watu wana separate, kila mtu anaenda kwenye ghetto lake, lakini sisi tuna ile love ya kwamba we have to go together, yani lazima tuende pamoja, sio, unanielewa? Kwa hiyo hii ni love, yani sio love, yani kwa sababu hao washikaji wangekuwa wako sehemu zingine wafanya vitu vyao vingine, lakini wapo hapa na sisi kutusupport, kuwa na sisi kuhakikisha everything is okay. Kwa hiyo for the gang, yeah.
Tutarajie sasa hivi ngoma mpya tena kati yako na Young Lunya.
Me Young Lunya got a lot of tracks. Yani ule mdogo wangu kabisa. Yani unapomwona yeye masaa 24 yapiti bila kuwa na mimi. It's not about kurelease ngoma. Yani sina nyimbo nyingi hata kabla hajawahi kutoa hizi nyimbo. Yani we had a lot of songs. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mwaka huu lakini haiwezi kupita na haiwezi kufika mwezi wa 6 bila kuachia ngoma mbili ambazo tumefanya pamoja. Yeah.
Najua ulimisi sana Country kipindi kile yuko Konde Gang, sasa hivi yuko free.
Nilimisi vipi kwani alienda wapi?
Every day, baby, we together every day. Yeah.
Sasa alikuwa yuko kwenye system fulani.
No. No, yani kwangu mimi katika maisha yangu bro, hata uwe una mamlaka ya nchi gani, Young Lunya kwangu mimi ni mtu wa kwanza kabla hata biashara nyingine, because ni familia yangu, ni mdogo wangu. Yani nikitoka mimi anafuata yeye, yani ndio mtoto wa mwisho.
Ndio maana ukamwita mini me.
Yes, because baada ya mimi ni yeye, umeelewa? So hakuna mtu ambaye anaweza akapanda juu, yani hakuna anaweza akapanda juu zaidi ya Lunya. Hata akija sijui record label yoyote bro, hata Jay-Z.
Unajua kuna mstari mmoja hivi Steve alisema usinisainishe lebo utaniua kisanii. Unakubaliana nao?
No, mimi siwezi kukubaliana nao. Mimi nahitaji label kufanya kupush kazi zangu, yeah. Yeye alikuwa hahitaji label. Sawa, inaweza ikawa imemsaidia, lakini mimi hapa ili nisaidie zaidi nahitaji label, tena label nzuri.
Kibongo bongo lebo gani ambayo inaweza kufanya vizuri na wewe?
Nyingi nyingi sana zipo.
Kama mfano upi wa record label?
Zinajulikana, inajulikana. Oh, juu label namba moja hapa.
WCB?
Yeah, obvious. Na kuna label nyingine pia, kuna Konde Gang ambao walikuwa wanafanya kazi na Country, kuna Keep, I mean Kings Music, kuna Intersource, kuna Rooftop, label nyingi sana Bongo, kuna Rockstar, Majengo Sokoni Music, kuna nene M-Rap, kuna nene Totobadi naye ana Bad Nation.
Ziko nyingi, tuzungumzie ipi ambayo specific Mbuzi anataka kufanya nayo kazi.
Sana. Next level. Mi label yoyote ambayo itaniletea mkataba ambao utanionyesha, utaniridhisha kufanya kazi nafanya. Kwa hiyo si haijalishi, unajua, kwa sababu mimi ninachokihitaji kwenye label sio ukubwa wa label, nahitaji label initengenezea mimi ukubwa. Kwa hiyo label yoyote ambayo inaweza katengeneza ukubwa ndani yangu, mimi naweza kufanya nao kazi. Yeah.
Baba, wewe kwa sababu ndo baba tena, majukumu yote unashushiwa wewe, au sio bana?
Yeah.
Umeingia kwenye record label, umeona namna ambavyo kazi zinafanyika, lakini sio mara ya kwanza kushuhudia matatizo kwenye record label na msanii. Sasa hivi so far una kitu gani ambacho unashauri na unafikiri matatizo hayo yanasababishwa na nini?
I Actually, siwezi kusema kwamba watu wasio kwenye record label because record label ni kitu muhimu sana kwenye mziki wetu na inahitajika kukuza vipaji vingi sana mtaani, lakini it depends na mtu ambavyo alivyojitengenezea structure zake. Na record label basi naweza nikasema kwamba imzingatie msanii kile ambacho anakihitaji. Unajua unapokuwa kampuni na ukiwa na msanii mna share two different things kiwe kimoja. Maanake msanii ana share idea zake na feelings zake, na wewe management una share mpunga na promotion ya kumfanya msanii awe distributed everywhere. You understand? Kwa hiyo msanii msikilize anachokihitaji, mpe mahitaji yake, kwa sababu usiamini kwamba wewe unatoa hela ili awe mkubwa. Kipaji chake ni kikubwa zaidi ya pesa. Yeah, that's all.
Pesa ndo linakuwaga tatizo.
Pesa haiwezi kufikia thamani ya kipaji cha msanii. Mimi kipaji changu bro, nyimbo yangu tu moja naweza kukuuzia milioni 400. My only one song. Niyo tena nimekuwa nimekusaidia. Kwa sababu muziki unaishi lifetime bro. Hata ukifika 2040 still uta listen my songs. Unaelewa? Mimi leo hii namsikiza Bob Marley, namsikiza Lucky Dube. It's nowhere to be found right now. But still tunalisikiza nyimbo zake, you understand? Kwa hiyo muziki unatamani kuliko yule ambao utanigia mimi ili kunimiliki. Ukihisi unanitumia mimi milioni 1 2 ya kushoot, no, it's not easy for me.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba kwa sababu msanii amekuwa labda signed kwenye record label fulani, mengi
No, nimekupa ushauri. No, nimekupa ushauri ulichoniuliza ni kwamba record label anatakiwa afanye nini akiwa na msanii.
I got it.
Kwa nimekushauri, nimejaribu kusema kwamba record label imthamini msanii na kipaji chake, sio tu wewe ambaye unahisi una invest kwake, hata pia ana invest kipaji chake. Kwa hiyo we are equal, hakuna bosi, umeelewa? Wewe usiseme kwamba mimi ndo nimefanya kila kitu nimeingia hasara. Hata msanii pia anapoinvest muda wake kurekodi naye apate hasara, anaingiza hasara vile vile, you understand? Kwa sababu pia anafanya kazi yake akiamini itakuwa kubwa.
Uliwahi kujuta kwenye maamuzi ya kuingia kwenye record label?
Never in my life, because I do me bro. I believe in me. Whatever I do, I believe in God. Na ni mipango ya Mungu, you understand? Because nilikotokea na hapa, bro, it's a big story. Yeah.
Big story. Yo, Country Wizzy Baba. Bonge moja la kitu ambacho nataka kushuhudia pia leo. Umeona bana, sijui utatufanyia kitu gani, lakini you better stone. Umeona bana, ukasimama hapo kuangalia nini ambacho kinaendelea. Mbuzi, shukrani sana kwa time yako.
Yeah. Ah, hamna noma.